Na mtazamaji, nao waathiriwa zaidi wa maandamano wameendelea kuzikwa huku wito kwa serikali kuwachukulia hatua maafisa waliowapiga risasi ukiendelea kutolewa.
Na miongoni mwa waliozikwa leo ni marehemu la Alex Muteti aliyeuawa Kibwezi, huku viongozi na familia wakidai haki.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, lawama zaidi zimeendelezwa dhidi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka kwa kutowashtaki maafisa waliowaua.
Justice for Alex! Justice for Alex!
Familia, majirani na viongozi waliungana kwa pamoja kudai haki ya marehemu Alex Muteti ambaye maisha yake yalikatizwa na risasi akiwa na umri wa miaka 21. Muteti aliuawa akiwa pamoja na rafikie Dennis Lubanga wakati wa maandamano mjini Kibwezi.
I want to tell the DPP of this country to resign if he is worth any salt. If that office is compromised, is intimidated, and I believe you are compromised by the government and you are intimidated by the government, then you should resign. And if parliament is worth any salt, then parliament should reconvene and send you home. You cannot deliver justice for Kenyans.
Seneta Maanzo amesema sheria imemruhusu Igonga kutumia njia tofauti kuhakikisha kuwa wale waliouawa na kujeruhiwa wanapata haki. Kilio cha haki ambacho mamia ya familia zilizoathirika zinalilia.
Wanasema witnesses wote wame withdraw. I want to make this clear. Wetu ako na ameandika statement kwa department zote. Kwa hivyo hata kama watasema amepotea, hajapotea, yuko. Na hata nilisikia Mama Lex akisema wake ame withdraw. Ni ile intimidation wako nayo inafanya watu wa withdraw. Na wajue Mungu hata withdraw na hii kesi, hizi kesi zote.
Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi, but anasema what next? Mimi ndio nitafutwe, watupwe kwa rewa wasipatikane. Unapata hata wazazi kama ni mtoto wako anajua ushahidi, hatatoa.
Hizi ni baadhi ya picha zilizonakili maafisa wa usalama wakitumia nguvu zaidi. Maafisa hawa wanaonekana wazi wakifyatua risasi katikati ya waandamanaji walioingia bunge. Watu 6 waliuawa, lakini hadi kufikia sasa hakuna afisa aliyekamatwa. Mauaji ya Rex Masai tarehe 20 Juni, afisa huyu alinaswa akifyatua risasi, na mwingine ni huyu hapa ambaye licha ya kuonekana wazi akifyatua kitoa machozi kwa wanahabari na kumjeruhi mmoja, bado ushahidi unasemekana kutafutwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.